Muda wa lawama umefika.
Mm.
Ehe, muda wa kutokupokelewa simu na kublokiana umefika.
Mhm.
Jamani, leo kwenye Zandani, leo naomba tuangalie baadhi ya tuseme watu maarufu Watu sio maarufu, sio wote ambao wana maarufu sana, ambao wanamiliki range magari ya
Mm. Mm.
Hapa mjini.
kifahari wasanii wa kike ambao wanamiliki magari ya kifahari tuseme hivyo,
Mm.
Ni wasanii au
Wasanii ama na baadhi ya
na baadhi ambao wanajulikana, maana
watu na majina yao.
wanajulikana.
Mm.
Kwa kuanza tuseme hivi, Wema alijizawadiaga range,
mwaka gani?
unakumbuka birthday yake?
Si ndo Range ikaja kuchukuliwa ile na TRA.
Ilikuwa haijalipiwa vibali, ilikuwa haijapitia.
Mm.
Yes, haijapitia kwenye mikono ya serikali, ni kweli.
Mm. Alijizawadia lakini ndo hivyo.
Na ile ni mbaya. Sasa kwa hiyo ina maana asijitangaze, lakini kulipa kodi ni muhimu.
Kwani si ukumbuke aliyomkutaga Wolper?
Na wewe naye pia range nini nini?
So Range Wolper si alikuwa na ile gari gani ile ndio X6 imeingia ile. Si watu wakawa wanamshauri kwamba hauna kadi, hauna kadi, akaweka kadi ubaoni.
BM mama.
Kumbe kadi feki.
Nani?
Alafu mambo haya ya kuwasikiliza watu wa mitandaoni, hey!
Mnawasikiliza wa nini? Umenunua gari yako nyamaza, unataka kutuwekea
Mm.
Unajiharibia mwenyewe.
kadi za nini?
Wataka kusema
Watu wameenda huko wamegugo wakakuta kwamba hujalipa ushuru.
Gari imeingia kinyemela.
Ala.
Maana watu lazima kufuatilie.
Hey! Gari imeingia kinyemela
Yaani katika vitu ambavyo Wolper anavikumbuka ni hicho, mkumbushi.
na hata kuja kusahau.
Mm.
Hata kuja kusahau katika maisha yake.
Haki ya Mungu.
Watu walikuwa wanataka kumwambia tunaomba hiyo gari ilikuwa nyeupe nzuri nani kama ile ya Diamond Platnumz ile ya kijani yake ilikuwa
Kama ile X6
X6.
nyeupe.
ambayo sasa hivi hata vunja bei analo.
Ile nyeupe.
Yake ilikuwa nyeupe sasa yake Wolper.
Ndio nakumbuka.
Alijizawadia mwenyewe.
Alizawadiwa.
Ile alizawadiwa yeye.
Mm.
Nakumbuka.
Si ndo Bob Junior msanii alipeleka?
Junior msanii gani alipeleka we sio.
Msanii gani na wewe?
Sio ile.
Babu Idi wewe atakushinda.
Hey.
Mm.
Babwidi.
Hiyo long time huyo baba. Kuna mtu anajua nani yule kaka yule?
Muda mrefu sana. Sasa hivi anauza mishikaki Tanga.
Sio huyo, huyo wa Wema.
Sio huyo. Dallas.
Dallas.
Dallas
Hasa Dallas ndo alimtuma nani, na Bob Junior mwenyewe anavyosemaga msanii.
Mm.
Anasema kwamba yeye Dallas alimtuma gari apeleke.
Lakini kipindi hicho Bob Junior ndio yuko hotote.
Hot.
Yuko wote. Kwa Bob Junior ndo alipeleka gari
Inawezekana.
Kwa mjini ndio alikuwa nanili wake.
kwa nani. Unaambiwa Wolper alikuwa anaishi anatumia hela za Dallas akiwa hajawahi kuonana naye.
Okay.
Mm.
Mm.
Yaani Bob Junior anatumiwa hela anapeleka kwa Wolper.
Kwa Wolper.
Na nyumba anapangiwa ila mtu anampiga, mbona sikuoni? Ambaye usijali utaniona tu.
Mimi mwenyewe pia tulipewaga hela
Huwezi kuchomoa hapo.
jamaa yake kwa sababu nilikuwa kaka yangu, umenielewa? Kwa alikuwa anatupa mkwanja tuende mapacha watatu pale Coco Beach.
Mm.
Tukatunze dola 100 100 we.
Kana kuona dadangu.
Aya, we unafanya mchezo, unafanya masiara nini?
Zezira 100 ukampa mwanamuziki.
Wolper kule na burungu yake dola 3000 sio 4000, mimi nimepewa dola 1000.
Mm.
Nitunze.
Mm.
Ulitunza wewe.
Mama wewe vipi?
Yaani Juma ogopa
Ningeitoa 10,000 10,000 pale.
mtu anakuhudumia alafu unamuuliza mbona sikuoni, usijali utaniona.
Utaniona. Uchomoi.
Ah.
Lazima mgugo.
Wolper ndo demu wa kwanza kulipa hela ya nani? Demu alichangia hela ya Marehemu Sajuki.
Mwanamke wa kwanza.
Marehemu Sajuki akati anaumwa.
Kuna watu walitumia hela, walishika hela.
Ah, walishika, Wolper alishika hela.
Jack alishika Wema, Wema ushuhuda kabisa.
Wema alishika hela.
Wema bwana alikuwa, afu Wema alikuwa
Amurdani sikuichenji. Mimi mwenyewe nilikuwa dola moja moja zangu.
Mm.
Vipi katoa?
kwa kapelekea moja moja.
Ah, wewe unanijua, unanisikia mie. Ah, we eti hapo 80 jamani kakaangu Jose Mara. Baba Chatoto alikuwa Jose Mara, Chokora na Kalala Junior.
Josemara Chokola na Kalala Junior. Kalala Junior.
80 ndugu zangu. We, hapo ndo tumepewa, mimi nimepewa dola buku 1000. Basi dada yangu nendeni na bibi Wolper tena. Tukaenda zetu pale Coco Beach, wanapiga mapacha watatu. Wolper mwenyewe na hela zake.
Anatunza.
Ala, dola buku. Yaani dola 100 100 zile.
Aya.
Ha, nilikuwa na dola moja moja.
Uko unazitoa taratibu.
Au ansamee kidogo huko aliko jamani. Ah!
Ukazichomoa.
Si nilipewa buku nikatunze. Hivi unatunza dola buku maisha haya Tanzania wewe?
Mm.
Nilitunza dola 100.
Hatari.
Nilitunza 300.
Kama kupoteza maboya. Wakiulizwa
Zilizofuata moja moja.
Mm. Sema lakini Dallas bado yuko vizuri mpaka saizi.
Mimi na yeye hatujui.
Darasa gani?
Mm.
Darasa yupi?
Dallas kama Dallas, rais wa Kinondoni.
Darasa Kidogo karudi tena kwenye chat.
Bado yuko. Mm. Karudi.
Mm.
Sasa hivi mzigo upo.
Kuna muda alikuwa hapa boda boda go.
Mzigo upo Dallas.
We mimi nimeenda nani mdogo wake ni dada yake Dallas ana mdogo wake.
Alikuwa anaolewa. Mimi na Mzee Yusuf tunatakiwa kwenda kuimba pale. Gari ya Wolper hiyo, Wolper hiyo nini sijui BM hiyo.
X6.
Ndio ilimbeba binti.
Du.
Wakakaa Dallas. Alafu sisi mimi MC tu nilipwa dola 1500. Pata picha Mzee Yusuf alilipwa shilingi ngapi?
We.
Kudada deki.
Enzi hiyo. Mama yako nilivyopewa tu hapa kibindoni kwa pani.
Mbio.
UMC nilifanya siku mpaka nasikia mishipa yote imesimama. Darasa na mbamba, Darasa alikuwa anakupigia simu. Nenda kwa mamangu pale ukachukue
Mzigo huo.
Kachukue mzigo.
lako. Yaani ukifanya hivi PDG Dallas wa ukweli, mwenyewe mtu na mapesa yake anakwambia nenda pale kwa mama nina binyagia niko Magomeni. Yaani hata mtu mwenyewe anaweza kusema kapita wapi mpaka kafika hapa saa hizi.
Saa hizi.
Agaili. Usiambiwe wewe sio mchezo wewe hiyo wewe.
Dallas ya kwa balaa.
Darasa kwa vizuri sana. Nakumbuka
Huko sasa kuna Wema na huko kuna Wolper.
kuna Wolper walikuwa wanashindana, wanachuana kula bata.
Kuna Wolper
Na PDG wenyewe walikuwa wanakoma na unapiga.
Wema naye kipindi hiko alikuwa hatari na.
Lakini bata mimi sijawahi kulishuhudia bata la Wolper, lakini bata la WEMASEPETU nimelishuhudia wakati yupo pale Akachube Road.
Marahaba mdogo wangu.
Wema kala bata.
Sisi tuko Arusha.
Wema akachezea hela. Hey.
Tuko Arusha kikazi. Wababa wawili wananiambia hivi tunamtaka ule Wema. Yaani Wema akija hapa unakula dola 3000.
Una hela yako. Ukafanyaje?
Wewe niacheni nyinyi.
Kama anaona unavyokuwa unahangaika hapo.
Niacheni.
Wasafi, Wasafi FM.